Karibu tena kwenye mafunzo ya database, MySQL database kwa kutumia SQL, na hili ni somo la 11 katika mfululizo wa masomo haya. Somo hili la 11 tutakwenda kuangalia zaidi namna ya kuweza kucheza na database. Somo lililopita tuliona namna ya kutumia order by, pia kuchanganya order by na limit. Lakini hapa tutakwenda kutumia maneno mapya kama offset, where, na like, or au and. Moja kwa moja tuanze somo letu kwa kutumia offset. Offset ni pale unapokahitaji kuchagua kiasi fulani cha data. Kwa mfano tuseme hapa table yetu ambayo tunacheza nayo ndio ile ile ya menu. Tunasema hapa select from menu. Select from menu. Hapo select from menu. Utaona hapa kuna data nyingi kama 10. Sasa kwa kutumia limit tulijua kwamba unaweza kulimit unataka kuona ngapi. Sasa kwa kutumia offset maana yake unaweza kusema kwa mfano nataka kuona kusoma kuanzia ya 4, kuanzia ya 4, yani nataka kuona machaguo manne, lakini kuanzia wapi? Kuanzia ID ya 4 mpaka ID ya 7. Mfano kuanzia ID ya 4 mpaka ID ya 7. ID ya 4 mpaka ID ya 7. Hizo ni ngapi? Hizo ni tatu, si ndio hivyo? Ya 4, ya 5, 6, 7, hizo ni 4. Kwa hiyo nataka kuona data hizo 4. Yaani kuanzia ID ya 4 mpaka ID ya 7, hizo ni data 4. Kwa hiyo utafanya nini? Ndio unatumia offset. Kwa hiyo kwa mfano utasema hivi, select from menu limit. Kwanza una limit, unataka matokeo manne. Offset, yes, limit 4, au tunasema offset ni 4. Limit 4, offset 4. Kwa hiyo hapo itatupa matokeo kuanzia ID ya 4 mpaka ID ya 7. Offset 4, offset tunatangulia za offset 4, kisha tunamalizia na limit 4. Manake offset 4 kwamba tunaanzia ID ya 4, tunataka matokeo manne tu. Tunaanzia ID ya 4, tunataka row 4. Oh, order by nimesahau, lazima tu order by nini? Order by hapa menu order by ID, mathalan order by ID, order by ID, offset 4, limit 4. Oh. Kuna era nyingine sema order by ID, ngoja, order by ID limit 4, kisha offset 4. Yes, hapo sawa. Tunaanza tuna limit 4, kisha offset yetu ni 4. Offset kama nilivyokuambia, manake Tunataka tuanzie ID ya 4, ndio maana yake. Na maana tuna select, tuna order by ID, tunaanzia ID ya 4. Offset maana yake offset unachagua sasa unataka kuanzia wapi. Fikiria kwa mfano una data kama 1000, kwa unataka kuona kuanzia 2700 mpaka 2900 tu, kwa ndo unatumia offset hapo. Go, go hapo, go hapo, hapo. Utaona hapo inatuletea tunaanzia na ID ya 5 kama unavyoona hapo. Tumeanzia ID ya 5, ya 6 na ya 7 na ya 8 basi. Ina maana sisi tume offset ID ya 4, maana yake tutaanzia na ID ya 5 hiyo, ya 6, ya 7, ya 8 tayari zimetimia limiti 4. Tumelimiti 4, yani tumelimiti kwamba tupate matokeo manne, yani row 4, ambao row ya kwanza, row ya pili, ya tatu, ya 4. Na offset maana yake tume offset 4, maana yake tunaanzia ngapi? Ya 6. Tunaanzia ya 5 kama inavyoonekana hapo. Hivi ndivyo namna ambavyo unaweza kutumia offset, maana yake unaweza kuchagua data kuanzia ngapi hadi ngapi unaitaka wewe. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwa sababu yenyewe na limit zinakwenda sawa. Lakini vivyo unaweza ukasema select kuanzia, unasema select kuanzia ID ya 4 kwa mfano, au select kuanzia ID ya 5. Hapo tunatumia offset. Okay, sasa tuendelee na somo letu la 11. Hicho kilikuwa ni sawa sana tuseme kiporo cha somo lilotangulia, lakini nimeamua tu makusudi kukitia kwenye somo hili lisichanganye na concept ya somo lilotangulia. Kwa hiyo katika somo letu la 11 rasmi tutakwenda kujifunza vitu kadhaa kadhaa kwa kutumia mifano. Sasa tuanze mfano wa kwanza. Mfano wa kwanza tunahitaji kusoma data zote ambazo zipo kwenye menu, lakini price yake ni sawa na 1000. Maana wewe mfukoni una shilingi 1000. Sasa unataka kuangalia, je, menu gani hapo ni 1000? Kuna list pengine ya menu 200. Unataka kujua menu gani ambayo ina 1000 au ziko menu ngapi ambazo gharama yake ni 1000. Kwa hiyo hapo tutatumia where. Where. Kwa tunaangalia ili kwamba ujue kwamba menu tu ambayo ina price 1000 ni ipi, unatumia where. Kwa tunasema select, tuna select nini? Unaweza kuselect all au kuselect majina. Tu select all tu. Select all from menu, ambapo sasa where, ambapo price yake, where ambapo price ni sawa sana 1000, sawa sana 1000. Umeona kwamba select from menu where ambapo price ni sawa sana 1000. Kwa hapo tutaona menu ambazo price yake ni sana 1000. Kwa utabofya go hapo, utaona menu ambazo price yake ni 1000, ndio hiyo hapo ni ushauri ambao price ni 1000. Kwa hivyo ndio namna ambavyo unaweza kutumia where kuangalia vile ambavyo viko sawa. Kwa hiyo unaweza kuangalia where ambapo unaweza kuchagua kwa mfano ugali, kwamba una select ambapo where, kwa mfano tuchague katika menu tuone ugali tu, Manake unaweza ukakuta pengine kuna ugali 4, ugali nyama, ugali kuku, ugali maandazi, ugali nini. Sasa tunataka select name sasa, au sio? Name select au select all, okay. Select all from menu where sasa ugali ipo kwenye kolamu ya nini? Kolamu ya name. Where name is equal to ugali. Where name is equal to ugali. Kwa tunataka tuone tu ambayo jina lake ni ugali. Ugali Hebu tuone, ipo hapo moja. Kuna ugali hapo, inatuambia ugali, pata ugali mchuzi ama ugali na nyama ama ugali na kuendelea kwa 1500. Kwa hivyo ndivyo unaweza kutumia where. Huu ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, tunataka kusoma data ambazo ID yake ni sasa 3, 4, 5, 8. Yaani hii ni kwamba unataka kuchagua data tu ambazo zina ID fulani. Kwa mfano, una menu pengine ulishaisoma zamani, hukumbuki ni shingapi, na kuna listi kubwa ya menu, pengine kuna menu 150. Sasa unakumbuka kwamba hiyo menu yako ilikuwa ina ID pengine kadhaa, hukumbuki ilikuwa inaitwaje, gharama ngapi, lakini unakumbuka tu ID yake ni sasa kadhaa. Ama mtu anakupa anakuambia, ah, bwana nenda kwenye hoteli fulani pale, yani ukitaka ugali safi na mboga nzuri, sikumbuki mboga gani, lakini huo ugali hiyo katika menu ID yake ni 20 au ID yake ni 4. Kwa hiyo nataka namna kama hivyo. Kwa tutamwambia hapo select from menu where ID is equal to 3. Kwa hapo tutaletewa menu tu ambayo ID yake ni 3. 3. Check hapo. Yes. Menu ID 3 nini? Ni chai. Sasa chukulia mfano, mimi sitaki, nataka yenye ID 3, 6 na 2. ID 3, 6 na 2. Nataka menu ambazo zina ID 3, 6 na 2. Kwa nitasema select all from menu where ID is equal to 3. Sasa je, hizi nyingine nitazifanyeje? Maanake ninataka ID 3, ID 2 na ID 6. Kwa hiyo nitasema tena or. Or ni neno la Kiingereza manake au, kwa or au ID ni sawa na 2. Or au ID ni sawa na 6. Kwa hapo nitaletewa menu tu ambazo zina ID 3 au or au ID 2 or au ID 6. Kwa hiyo utakuja hapa go, utabofya hapo. Kuna error imetokea, tunarudi tena kwenye error hapo. Nadhani inaweza kawa error ya matumizi ya hizi alama za uandishi. Ngoja tubadilishe tuone. Matumizi ya alama za uandishi yanasumbua sana. Wacha tuone hizo, tuone kama error bado itaendelea au la. Inaniambia bado kuna error, select from menu. Na wasiwasi hapa kwenye menu hapana, hapa kwa sawa. Select from menu. Tatizo nimeweka koma, hilo ndio tatizo. Ondosha koma hizo, hizo koma hazihitajiki hapo. Yes, bofya go, nakubali. Kwa hiyo oh. Nimekubali, lakini imetuletea empty. Wacha tu select tena tuone. Select. Sasa hatuwezi tuka Okay, ngoja select all from. Kwa nini tu select all? Wakati tunakwenda kulimit ID, kwa nini tu select all? Kwa tuweke hapo, kwa mfano tuweke name, tuweke ID, name, okay, from menu where ID is equal to 3 or ID is equal to 2 or ID is equal to 6. Okay, piga go hapo, utaona imekubali. Tumeshaletewa ID zetu hizo. Tuna ID ya 2 ni wali, ID ya 3 ni chai na ID ya 6 ni ushauri. Kwa hivyo ndio namna kuweza kutumia or na where, or where. Or manake au. Kwa hiyo unatumia or endapo unataka kuchagua hizo data lakini kwa vigezo maalum. Vigezo vyetu hapa nini? Vigezo vyetu tumechagua data tu ambazo zina ID 2, 3 na 6. Kwa tunatumia or. Or kama nilivyokuambia neno la Kiingereza lenye maana au. Kwa hapa komandini unaambia tu kwamba chagua data zote, chagua ID data zote kwa ID na jina. Chagua ID column ID na column name kutoka kwenye menu yetu, kutoka kwenye table yetu ya menu ambapo ID ni 3 au tena ID ni 2 au tena ID ni 6. Ni maneno ya kawaida ya Kiingereza hayo. Okay, huo ni mfano wa pili. Mfano wa tatu, chukulia mfano kwenye menu kuna ugali 2, kuna ugali nyama ambayo ni 1500 na vile vile kuna ugali ng'onda ambayo ni 1000. Sasa mimi nataka kusoma ile ambayo ni ugali nyama 1500. Kwamba hapo kuna ugali mbili. Ugali kwenye maelezo ndio unaambiwa ugali nyama. Alafu tena kuna ugali kwenye maelezo unaambiwa ugali samaki. Ugali moja ina 1500, ugali ya pili ina 1000, ina 1000. Je, nikiwa ninataka kuisoma ile ugali tu yenye 1000 ninatumia nini? Kwamba ninataka ugali yenye 1000 nitatumia nini? Hapo tutatumia and, tutatumia and. Kwa mfano utaambia hivi, select name from menu where, ambapo sasa name is equal to ugali, name is equal to ambapo price sio name, kwa sababu name style tunajua price, ambapo kwa sababu tunataka sasa tuone ile ugali tu yenye 1000. Kwa hiyo hapo tutatumia vitu viwili, ambayo tunaitafuta ile menu ambayo jina ni ugali na price ni 1000 tu basi. Kwa sababu ukisema ambapo price ni 1000, je, kama kuna price, kuna menu nyingi zenye ambao gharama ni 1000? Kwa mfano unaweza ukakuta pengine kuna juisi 1000, ugali 1000. Kwa hiyo ukiselect zenye price 1000 utaletewa nyingi. Sasa tunataka kwanza jina lake liwe ni ugali, halafu price iwe ni 1000. Jina ugali na price 1000, sio au price. Au ukisema au price 1000 maana yake sio lazima au 1000 au iwe nyingine. Ukisema jina ugali au price 1000, yani o price 1000, yani utaletewa ugali, lakini price sio lazima 1000, utatoa ugali zote. Kwa tunataka na and, na maana yake ile yenye ugali, jina ugali na gharama yake price ni 1000 tu. Kwa hapo tutasema where name is equal to ugali and price is equal to 1000.
Manake hapo utaselect kutoka menu ambapo jina la hiyo menu inatakiwa iwe ugali na gharama zake inatakiwa iwe ni 1000. 1000 kisha bofya go. Hiyo hapo imekubali, ambapo haikuleta chochote. Ina maana hatuna ugali yenye 1000. Ndio hivyo, hatuna ugali yenye 1000. Je, 1500? Au turudi kwanza kwa data zetu tuone hakuna kweli. Yes, ugali 1500. Kwa hiyo turudishe tena nadharia yetu, tuone kodi zetu za mfanyakazi. Select name from menu where name is equal to ugali and price. Now, sorry, and price is equal to 1500. Kwa hapo tunataka price iwe 1500. Tabofya go hapo. Oh, kuna error hapa kwenye price. Select name from menu where name equal to ugali and price 500. Asema menu don't exist. Anatuambia table hotel menu don't exist. Nimekosea, baada ya kuandika menu nimeandika memo. Natoa m na ika n, menu sawa. Bofya go. Yes, kwa hiyo utaona hapo tumeleta ugali hiyo hapo. Tumeleta ugali hiyo hapo ambayo gharama yake ni 1500, lakini kwa kuwa katika kuselect kwetu tumeselect name tu, ndio maana limekuja jina tu, lakini tungeselect name price ingekuja jina na gharama yake hapa ingekuwa ni 1000. Sasa labda nikujulishe kitu kimoja, tofauti ya or kama tulivyoona or na and. And ni kwamba ni lazima iwe hivyo, lakini or sio lazima. Manake ukisema and, yani lazima price iwe 1000. Ikiwa price ni nyinginezo hupati matokeo, kama tulivyoona mwanzo hadi tuliona pale ilikubali, lakini kwa kuwa hakuna price yenye 1000 haikukubali, ndio maana tukaweka 1500 ikakubali hapo. Sasa ukisema or manake au, utaletewa yoyote. Kama price 1000 hamna, utaletewa price yote ili mradi jina liwe hilo ugali. Kwa hiyo hivi ndio tofauti ya or na and. And ni lazima iwe hivyo, yani kwamba condition lazima iwe hivyo tu ilivyoambiwa kwamba jina ugali na price ni 1500. Lakini ukisema or, ukitumia or manake sio lazima hiyo condition. Kwa hiyo jina litakuwa ni ugali, lakini sasa price utaletewa price yoyote ile 1000 au nyingineyo. Sasa mfano mwingine, tunataka katika menu yetu mathalan tutafute menu ambayo imeanziwa na herufi U, kama ni ugali, ubwabwa, yani ile ambayo imeanziwa na herufi U tu basi. Kwa Kwa hiyo hapo tunatakiwa tutumie n, tutumie like, tutumie like. Like hii utaitumia pengine kuchagua. Kwa mfano unataka, una majina mengi ya wanafunzi, unataka wale ni majina A tu ndio uwaone mfano, au una majina mengi unataka wenye majina U tu, majina yao yanaanziwa na U tu ndio waone. Kwa ndio tunachofanya hapa katika menu yetu, tunataka menu ambayo inaanziwa na U tu basi. Kwa hapo tutatumia neno like, tusema select all from menu where. Sasa sisi tunataka majina, kwa hiyo tutatumia name, huwa name, where name sasa itakuwa ni like, where name like u, sawa, like u. Sasa angalia, kama unataka jina liwe u lakini hiyo u ikae mwanzo, utaweka u kisha utaweka asilimia. Kama unataka hiyo u kwamba ishie kwamba majina ambayo yameishiwa na u, utaweka asilimia kwanza afu utaweka u. Umeona hivyo. Kama unataka ili mradi u iwe popote pale, kati, mbele, nyuma, hiyo u utaweka kati, maana popote ilipo. Kwa hiyo kwa sisi, kwa kuwa tunataka jina letu lianze na u, basi u tutaweka mwanzo kisha tunaweka asilimia hivyo hapo, hiyo alama ya asilimia, kisha bofya go. Oh, kuna error hapo, turudi tena. Okay, hizo ni string, kwa tunataka tuziwekee hivyo asilimia, alama za uandishi hizo ndio zilizoleta error. Bofya go hapo, utaona imekubali katika menu tu zilizoziona na u ndo tumeziona, ambao ni ugali na ushauri. Unaona ugali na ushauri. Sasa je, tukitaka ambazo zimeishiwa na u tu basi, yani kwamba tunataka tuone menu ambayo imeishiwa na u tu, u kwamba iko mwisho, tutasema select all from menu where select umeona say where ambapo name, where name like, kwa u tunataka iwe mwisho, kwa tutaanza na asilimia kisha asilimia kisha tutaweka na u hapo. Kwa u, angalia katika menu ambayo u iko mwisho, utaona hapo ni simu, kama unavyoona u iko mwisho hapo, simu hapa. Sasa tuchukulie mfano, tunataka katika menu yenye herufi u popote pale, iwe mwisho, iwe mwanzo, iwe katikati. Tutasema hivi select all from menu where name like take hapo asilimia, tutaweka u, tutaweka tena asilimia hizo hivyo. Kwa hapo u popote ilipo, kwa tutakuja go hapo, utaona kuna ugali, maanake kuna u mwanzo, kuna simu, kuna u mwisho, kuna ushauri, kuna u mwanzo na u katikati huku, kuna huduma yenye ina u katikati, haina u mwisho wala mwanzo, u iko katikati. Kuna maji ya kunywa, kuna u katikati huku. Kwa hivyo ndio namna kuweza kuselect kama hivyo. Sasa utatumia mfano huu kufanya vitu vingi, kwa mfano kuselect menu ambayo ina majina A, majina B, kwa tutatumia mfano kama huu. Lakini vile vile mfano huu tutatumia kwa ajili ya kutafuta data, yani kusearch. Unaona, kusearch. Kwa mfano tuna search kwenye menu, tuna search menu ambayo inaitwa ugali. Unataka kusearch. Kwa mfano unaletewa, chukulia kwa mfano mwalimu, database ya wanafunzi, kuna wanafunzi zaidi ya 100. Wewe unataka majina ya wanafunzi ambao wanaitwa Rashidi. Wanafunzi wote wanaitwa Rashidi, ije orodha yao pale. Afu utachagua wewe Rashidi upi. Kwa lazima usearch. Kwa kufanya hivyo tunatumia mfano kama huu. Tutasema hivi. Kwa sasa sisi tuache mfano wa wanafunzi, tunataka kutafuta ugali. Chukulia mfano menu yako na listi kama 100. Sasa unataka kutafuta ugali tu, utasema select all from menu where name like sema hapo ugali. Ndo vile vile kwamba ugali iwe mwanzo au iwe mwisho, umeona? Ila utaletewa hapo ugali. Ama tena inaweza, kwa sababu kuna nyingine ugali na ugali na kwa kama ndo hizo basi wewe unaangalia ile eza ugali iwe mwanzo mwisho au iwe mwanzo, kwa kutumia mfano huu kama tulivyoona mwanzo. Ikiwa manake ukiweka hivi manake ugali iko mwisho katika hilo jina. Kwa mfano jina pengine limeunganika. Ukiweka hivi manake ugali iko mwanzo. Sasa tunataka ugali ikae popote pale. Kwa hiyo utaweka hapo tanza asilimia ugali, utamaliza tena na alama za asilimia kama hivyo hapo, kisha utasema go hapo. Okay, kuna error imetokea, tunarudi tena. Where name like ugali, kuna error imetokea. Hapa alama za uandishi hazionekani hapo. Yes, hapo sawa. Go. Yes. Kwa hiyo utaona hapo ugali zote, ugali kumbe iko moja tu, jina ugali iko moja hiyo hapo ugali basi. Kwa hivi ndio namna ambavyo unaweza ukasearch data kwenye database kwa kutumia SQL. Una search kwa kutumia mfano kama ulivyoona hapo. Sasa wale watu wa hesabu wanajua kuna kubwa kuliko na ndogo kuliko, alama za kubwa kuliko na alama za ndogo kuliko. Sasa chukulia mfano, ninataka kuona menu ambazo gharama yake ni ndogo kuliko 1000, Au tuseme tu ndogo kuliko 2500, ndogo kuliko 2500. Alama ndogo kuliko inajulikana kwa wale watu wa hesabu kwamba hii ndio ndogo kuliko na hii ni kubwa kuliko. Kwa sasa tunataka kuona menu ambazo gharama yake price ni ndogo kuliko 2500. Kwa utasema select, select name na price, Name price from menu where ambapo price ni ndogo kuliko, kwa itapigwa hapo kama unavyoona hapo. Ingekuwa kubwa kuliko tungeka hivi, kwa ni ndogo kuliko hivi. Ndogo kuliko ngapi? 2500. Ndogo kuliko 2500. Kwa hapo utaletewa menu zote ambazo gharama yake price yake ni ndogo kuliko 2500. Bofya go hapo tayari. Kwa hizo zote unaziona hapo gharama yake ni ndogo kuliko 1000, 2500. Name, price. Kuna error imetokea hapo wakati wa kuandika, kama unavyoona hapa sikuweka koma, ndio maana umeletewa hizo tu, zina majina tu hazina price. Kwa hiyo ngoja turudi tena tuweke koma tuone majina na price. Select name, weka koma hapo, price from nini? From menu where ambapo price ni ndogo kuliko 2500. Hiyo hapo, bofya go hapo. Utaona hapo umeshaletewa kwamba zote hizi price yake ni chini ya 2500 kama unavyoona 2000, 1300. Sasa haya, mfano mwingine, hebu tusome ambazo price yake ni kubwa kuliko 3000. Sawa? Au yes, ambazo price yake ni kubwa kuliko 3000. Kwa tunatumia kubwa kuliko. Tusema kama kawaida, select name, weka hiyo koma, price from menu where, ambapo price ni kubwa kuliko, sasa ni alama hiyo kubwa kuliko 3000. Kwa hapo sasa tutaletewa menu ambazo price yake ni kubwa kuliko 3000. Shamaliza hapo, bofya go. Utaona hapo price ambazo kubwa kuliko 3000 ni 5000 ambayo ni huduma za afya, kuna 9500 mapishi na 25,000 ambayo ni nini? Ni matangazo. Hasa hapo pana spelling error, pana matangazo. Kwa hiyo hizo ndio namna kuweza sasa kutumia alama ya kubwa kuliko ya kihesabu na ndogo kuliko kuweza kutafuta zenye price kubwa kuliko kadhaa na price ndogo kuliko kadhaa. Tukutane somo la 12 ambalo hilo litakwenda kutujuza namna ya kucheza na hizi data za kihesabu, takwimu za kihesabu. Asante, karibu tena.